Licha ya kwamba muungano wa wauguzi na madaktari ulitangaza kufutilia mbali mgomo wa wauguzi ulioathiri pakubwa sekta ya afya humu nchini, muungano huo umesema kwamba utatathmini athari za mgomo huo katika kongamano lao la kila mwaka litakalofanyika katika muda wa majuma mawili yajayo. Hata hivyo, kuna wanaohisi kuwa mgomo huu haujatatuliwa kwa kigezo kwamba wauguzi walishurutishwa kusalimu amri bila ya matakwa yao kutimizwa. Viongozi wa kisiasa pia wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Ahmed Darwesh na maelezo zaidi.
On this day, the 20th of December, we, the leaders of the health worker unions, have come to the agreement that the strike, the all health worker strike that has been ongoing over the last 11 days, should come to an end today.
We are very happy that the unions have shown leadership. So like my colleague has said, thank the union leaders for showing very, very strong leadership in this process, because this is the first time when we've had all the cadres in the sector going on strike.
Semi hizi za viongozi wa muungano wa wauguzi na madaktari pamoja na waziri wa wizara ya afya kwamba mgomo wa wauguzi umefutiliwa mbali zimepokelewa vyema na Wakenya, ingawa kuna baadhi wanahisi kwamba mgomo huu haujapata suluhu mwafaka ya kuutatua. Wengine wakisema kulikuwa na shinikizo kwa viongozi wa wauguzi ambao hawakuwa na budi ila kusalimu amri, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru magavana wote kwenye barua tuliyoipata nakala yake, akiwataka magavana hao kuajiri wauguzi na madaktari wapya iwapo patakuwepo na suluhu ya kudumu hivi karibuni. Ingawa hili kutimia kwake lingekuwa muhali, hasa ikizingatiwa kuwa wengi wa wauguzi wa sekta ya afya wakiwemo madaktari hupendelea mno kuajiriwa na sekta ya kibinafsi badala ya umma, na hivi basi kuacha pengo kuu la wafanyikazi wa sekta ya afya. Na huku kukiwa na hali ya tiati kuhusu swala zima la wauguzi, viongozi nao wamepaza sauti zao katika swala hili kwa ujumla.
Mtu yoyote katika taifa la Kenya who wants to go on strike or to pursue industrial action, it is a guarantee under the Bill of Rights. But you must mitigate the suffering of the people of Kenya so that you use your judgment to ensure that we alleviate the already difficult situation that we are in.
And as lawmakers, we can figure out a way and craft laws to ensure that you will not practice in this country. Now let us see where you will be able to go and practice. Then you will know how it feels to have a gun being held on your head.
Na wakati vuta ni kuvute kati ya madaktari na serikali ikiendelea kushuhudiwa humu nchini, katika kaunti ya Siaya kulionekana dalili ya afueni pale naibu wa gavana aliposema kwamba wanaendelea na majadiliano na muungano wa madaktari wa eneo hilo ili waendelee na kazi huku wakisubiri mwafaka kupatikana.
We are engaging. We are telling you to engage the union that come from the county where and see, as the His Excellency said, that you would rather go the negotiated way. That is the way we are also going.
Hii si mara ya kwanza kwa wauguzi kufanya migomo na kisha kuifutilia mbali bila mwafaka kupatikana. Hali sawia ilidhihirika mwaka 2011 na mwaka 2012, na baada ya mgomo kufutiliwa mbali, kuna waliosema watakaidi agizo hilo hadi matakwa yao yatakapotimizwa, matakwa ambayo hadi kufikia leo bado yamesalia kuwa kilio, huku mwananchi akizidi kuumia zaidi, hasa wale wasioweza kumudu gharama za hospitali za kibinafsi. Ahmed Darwesh, KTN leo Jumamosi.